السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله العلي القادر الحكيم الذي لا يضل، الخبير الذي لا ينسى، سبحانه هو الكبير المتعال. نحمده ونشكره ونتوب إليه من جميع الذنوب ونستغفره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالجلال والعزة وخلق خلقه بقدرته. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أفضل الخلق وأكملهم، جاهد في الله حق جهاده وكان أفضل قدوة لأتباعه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين حملوا من بعده علم الهداية، فدانت لهم الأمم وخضعت لسلطانهم الرقاب، وكان فضل الله عليهم عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه، واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumche Mwenyezi Mungu wala tusimuasi, na tuzishukuru neema zake wala tusizikufuru. Na tutambue ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, na lau watu wa mji au watu wa miji wangelimcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu angeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Ndugu zangu, katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu, mtu yoyote yule ambaye anaitwa mcha Mungu, basi ni lazima afungamane na tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo kigezo chetu, yeye ndiye mwalimu wetu, na yeye ndiye aliyekuja kukamilisha tabia njema. Swala la kwanza, makarimul akhlaq, tabia njema. Swala la pili lililowafanya masahaba na watu wema waliotangulia kuzifikia daraja za juu za uchamungu ni tawadhu bainahum, wenyewe kwa wenyewe kwanza waliheshimiana, wenyewe kwa wenyewe walipendana, wenyewe kwa wenyewe walishika usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwongozo katika Qur'an, kama alivyosema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hali tuliyo nayo tunaiona. Haya yanayotokea si kwamba Mwenyezi Mungu katuchukia bila sababu, si kwamba Mwenyezi Mungu kaamua kutuonea, si kwamba Mwenyezi Mungu ana ushindani na sisi, bali ni kutokana na yale ambayo sisi tunayafanya. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha, hawezi kubadili kutoka kwenye neema kwenda kwenye ukame kama tulionao, au kutoka kwenye neema kwenda kwenye nakma, au kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye neema, isipokuwa sisi kwanza tubadilike. Imma tuwe wema tuyapate mema, imma tuwe waovu tupate adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, hili si suala la mabadiliko ya hali ya hewa, hili ni suala la mabadiliko ya tabia za Waislamu. Ndilo lililotufikisha hapa tulipo leo. Waislamu tumeacha mafundisho, tumebaki Waislamu ni kama bendera inafuata upepo. Tumebaki Waislamu tunachukulia kitabu cha Mwenyezi Mungu kama riwaya, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala